OpoaTV, sauti ya wote.
Tuna rais wetu ni mwanamke. Wale watu wamefikaje? Walifika kwa sababu waliwasikiliza wazazi wao, walifika kwa sababu walishika dini vizuri, walishika kwa sababu hata hao mama zetu nakutana nao barabarani wakiwakanya wanawasikiliza. Ndugu mgeni rasmi, watoto wetu wa siku hizi, nikiwemo hata mimi bado ni binti mdogo, ukikanywa na mama huko barabarani, wewe sio kwanza mamangu, wewe kama nani? Na wakati mwingine sisi wazazi ukuta mtoto anakanywa, unasema wewe kama nani, unamkaripia mtoto wangu. Hey, wengine siku hizi wanasema basi tunawaacha, sio wa kwangu huyo, nitahangaika mimi na wa kwangu. Kwa hiyo akina mama tubadilike, na kubadilika kutaanzia ndani kwetu sisi.
Afande, mimi nimetelekezwa. Ukimwangalia mama yule ana watoto watano sita na hana kitega uchumi chochote. Ndo hapa analia na kusaga meno, namwambia basi mama, nenda ustawi wa jamii, mimi afande wanangu hawajali. Unajikuta kile ulichonacho kwa ile huruma ya kina mama tulionayo, wala watoto wanunulie chai. Lakini jukumu la nani hilo? La baba. Baba ni mtafutaji, mama ni msimamizi. Lakini mama, kama utakuwa na wewe mtafutaji, una chochote, watoto wako hawataenda kutaabika, hawataenda kuokota makopo barabarani. Lazima kile utakitoa ili watoto wako wale washibe, utatunza siri ya familia. Tunaelewana akina mama? Ukatili wa kisaikolojia, tusiwaite watoto wetu majina mabaya. Tunaelewana akina mama? Ukimfanyia hivyo mtoto wako ni ukatili. Mfano, kuna watoto ambao wana mahitaji maalum. Usipende kumuita neno tahira, ni ukatili wa kisaikolojia kwa mtoto. Usipende kumuita mtoto mlemavu, anajisikia vibaya, kwani kuumbwa vile hajapenda. Allah tu ndo kakadiria akawa vile. Tunaelewana akina mama? Kuna ile hali unajikuta mama una hasira mtoto, wewe ni mbwa wewe. Mtoto atakuwa na tabia za mbwa. Kwa hiyo tujitahidi sana katika kuita watoto majina, tusiwaite watoto wetu majina mabaya, yanaathiri kisaikolojia. Mtoto yule anakuwa na msongo wa mawazo, anajiuliza, mimi ni binadamu, lakini mbona mama yangu ama anti yangu ama bibi ama shangazi ananiita mimi mbwa? Kwani mimi ni mbwa? Mtoto anaenda anajihoji mwenyewe, inapelekea hata kushuka kwa masomo shuleni. La mwisho, watoto wetu wanapotoka mashuleni tuwakague kwenye mifuko yao. Tunaelewana akina mama? Kuna vitu vingi wanavificha, vingine havina maadili mema. Lakini kule inaonekana kuna bodaboda wanajibanza kwenye vinjia vichaka vichakani, wanawadanganya watoto wadogo, wanawabaka. Kwa hiyo mama zetu, tuweke ulinzi kwa watoto wetu. Tusipendelee kulala au tusipendelee kwamba tumekurupuka asubuhi kwenda makazini. Hebu tujitahidi kumsindikiza mtoto anapoenda shule, tukijua njia zile ni hatarishi. Mtoto anahitaji ulinzi. Na tuwe makini katika matumizi ya simu zetu hizi na video. Tusikubali kwamba wewe mama umeenda kulala na baba umeenda kupumzika chumbani, mtoto umewacha sebuleni wanatizama TV. Tunapoondoka pale kuna vitu vingi wanavinoti wale watoto. Wewe utamwacha anaangalia picha ya kawaida, kumbe unavyoondoka yeye anabadilisha channel. Ikiwezekana TV yofunga tu. Mwekee kipindi cha watoto muda unaotakikana, ama muda ule huko pale mnaangalia taarifa ya habari na watoto, vipindi vyenye maadili. TV zina mambo mengi, tusiwape uhuru watoto wetu kiasi hicho. Simu hizi tusiwape uhuru watoto wetu kwamba wanachezea game kwenye simu. Vitu vingi wananoti watoto kwenye simu. Mama zangu katika imani, tujitahidi katika hilo.
Nyumbani umemwacha dada wa kazi, ukirudi saa 12 jioni umechoka, utasema hebu niacheni kidogo nijimwagie maji. Baada ya hapo utashika simu, utapiga simu kwa watu wawili watatu, utaandaa chakula kukiweka mezani, na hapo hujakipika wewe, kakipika dada. Utakula na shemeji au na baba, siku imeisha. Hujatenga hata dakika 15 za kukaa na mwanao kumuuliza siku ya leo imeendaje. Jumatatu mpaka Ijumaa. Jumamosi wanawake ndo tuna shughuli zetu hizi. Kuna kitchen party, mara kuna kongamano, mara kuna kitchen mada, mara kuna nini. Kwa hiyo siku zote unakuta mwanamke zimekamatika, hupati wasaa wa kuangalia nyumba yako. Lakini yote ni kwenye kusema kwamba tunatafuta riziki.
Kila kitu twende nacho kwa kiasi, tusipitilize. Waingereza wanasema too much is harmful. Jambo lolote ukilipitiliza kupita kiasi, tena linapoteza ile nuru yake na ule ubora wake. Kila kitu kikifanya kwa ziada ya kupitiliza, badala ya kusaidia, inaweza kwenda kuwa karaha, si ndio eh? Lakini sasa kwenye kutafuta riziki hiyo, ukiondoka saa 12 asubuhi unarudi saa 12. Unamwacha dada ndani ya nyumba. Dada ndo anamwandaa mwanao kwenda shule. Dada ndo anasafisha nyumba. Dada anaenda kufua nguo za baba. Baba anampikia, dada anampikia baba. Mwishowe inakwenda inakwenda inakwenda, dada anabadilika kuwa nani? Mama. Maana baba anaona sasa kama dada anafanya kila kitu, kumbe naye anafaa kuwa mama. Dada dada dada, mwishowe jina linabadilika, dada anageuka kuwa na yeye mama, mke wa pili. Na imani yetu inaruhusu, dini yetu inaruhusu kina baba kuongeza mke wa pili, wa tatu mpaka wa nne. Changamoto inakuja pale, kapatikanaje? Umeanza na dada, dada yako unamuelekeza cha kufanya, dada akaenda akageuka kuwa mama. Hapo lazima mtatafutana ndani ya nyumba, hakutakuwa na maelewano. Lakini ukiangalia chanzo cha wewe kumpandisha daraja dada kuwa mama ni wewe mwenyewe. Dada anamuelewa mwanao kuliko wewe. Mtoto akilia, hebu mwangalie anataka nini, hebu msikilize anataka nini. Yaani wewe kumuita mwanao, hata kusema kwamba umsikilize mama au baba nini unataka nini, pia inaonekana kama karaha, uko bize. Lakini ukipata wadada hawa ambao ndio wadada wengi tunaokutana nao, mwanao anakuwa na vitabia ambavyo hata wewe hujui vimetokea wapi. Na mbaya zaidi, mtoto anakuwa karibu na dada kuliko wewe. Akiwa na kitu chochote anaenda kumwambia dada, hakwambii wewe. Hatari sana. Hali ikishafika hapo tayari umeshaanza kukwama, kwa sababu mwisho wa siku utamlea mtoto ndani, lakini itafika wakati miaka 5, 6, 7 anaanza kwenda kukutana na jamii, anaanza kwenda madrasa, anaanza kwenda chekechea. Kwa hiyo mzazi, kazi yako kubwa ni pale kabla hajafika ule umri wa wewe kumkabidhi kwa jamii, umtengeneze kichwa chake aweze kujua nini kizuri, nini kibaya. Lakini nidhamu ya kuheshimika na mwanao na mwanao kujua wewe ni nani kwenye maisha yake ndio ambayo inahitajika, kwa sababu mwanao akikuogopa hatokuambia. Yaani mwanao akikuona unatoka kaskazini anakimbia kusini, hata kama ameshikwa maziwa akienda shule, wewe sio sehemu salama kwake kuja kukwambia kilichomtokea, si anakuogopa? Unakuja kugundua changamoto ishakuwa kubwa, lakini kwa sababu hakuna ule ukaribu, mtoto anakimbia, mtoto anakuogopa. Na ukitaka kujua kwa nini watoto wengi walikuwa na hulka ya kuongea na bibi zao, kwa sababu bibi hana nidhamu ya kuogopewa na mtoto. Akija anakuwa baridi hivi, lakini anajua malezi. Sio kwamba hajui malezi, bibi huyo ndo kakulea wewe.
Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa Sheikh wa wilaya ya Kahama Alhaji Omar Adam Damka kwa ushirikiano wake aliotupa kwenye kufanikisha kongamano hili. Mwenyezi Mungu ambariki sana. Pia tunatoa shukrani zetu za dhati kwa mwenyekiti wa kina mama BAKWATA Juakita kwa kuweza kushirikiana nasi katika kongamano hili. Mwenyezi Mungu ambariki sana. Tunapenda kuwashukuru viongozi wa UWT wilaya ya Kahama wakiongozwa na mwenyekiti wao ndugu Telesfora Saria kwa kukubali kushirikiana na sisi kwenye kongamano hili. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Tunawashukuru watoa mada wetu wakiongozwa na Amir Kwa kukubali kuja kuwafunza wamama wa wilaya ya Kahama. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mwisho na kwa umuhimu sana, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa wanawake wote walioshiriki kufanikisha kongamano hili na kushiriki kwenye kongamano hili. Asanteni kwa kunisikiliza. Taarifa hii imeandaliwa na kamati ya kuendeleza Uislamu wilaya ya Kahama na kusoma kwenu nami Salma Ramadhani Bilunko. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.